Changamoto ya kwanza kwenye haya mashamba ni mitaji. Haya mashamba yanahitaji mtaji kwa ajili ya kuandaa madawa, palizi, na changamoto nyingine ni masoko. Inafika mahali kwamba mnunuzi ndio anayepanga bei ya zao la zabibu, na tulikuwa tunaiomba serikali kwamba iweze kuwa na bodi kama bodi nyingine za pamba, korosho, ili kwamba iweze kulipangia hili zao bei ya ununuzi wa zao la zabibu.
Soko hasa soko la zabibu. Soko la zabibu kwa kweli naweza kusema kwamba sio kubwa sana, kwa sababu sasa hivi mkulima naweza kusema kwamba kwa sababu ni soko huria, hakai na wanunuzi kupanga bei. Kwa hiyo mnunuzi anapanga bei jinsi anavyotaka. Sasa unakuta gharama za uzalishaji wa zabibu ukiangalia zinakuwa ni kubwa kuliko uzalishaji, lakini pia na bei yenyewe.
Ziko changamoto ambazo na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeanza kuzifanyia kazi. Wameongea masuala ya mitaji, lakini wameongelea pia namna gani hili shamba linaweza likahudumiwa lakini kwa kutumia huduma za ugani. Sasa ambacho tumeshakianza ni kwamba kwanza tunataka wakulima hawa waingie kwenye tuwashawishi kufanya kilimo cha kibiashara, kwa maana kwamba kunakuwa na mikataba ambayo wanaingia pamoja na wanunuzi au wenye viwanda. Na kwenye mikataba ambacho tunachokiangalia ni kuhakikisha kwamba mikataba hii inalinda pande zote mbili, kwa maana kuhakikisha kwamba mkulima anapata bei nzuri, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kwenye mnyororo wa thamani wote mambo yote yanakuwa yameweka vizuri. Na hii mikataba sisi Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji, lakini ziko halmashauri zingine za Bahi pamoja na Chamwino, kuhakikisha ya kwamba mikataba hii inahakikiwa na kuhakikisha kwamba ina maslahi mazuri. Lakini eneo lingine ambalo wameliongelea wakulima kama moja ya changamoto ni swala la mitaji, ambapo kupitia hiki kilimo cha kibiashara ambapo mikataba inakuwepo, maana yake sasa wanakuwa na uhakika wa kuweza kupata mitaji, na tunayo benki yetu ya kilimo, lakini pia na benki nyingine ambazo watakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanapatia mitaji, kuhakikisha kwamba anakuwa na uwezo wa kulihudumia shamba kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya anapovuna, kwa sababu utaona kwamba bila hivyo maana yake baadhi ya mashamba unakuta yametelekezwa kwa sababu wakulima wanashindwa kuwa na mitaji. Lakini eneo lingine ambalo ni la kipekee ambalo tunalifanya kuhakikisha kwamba tunahakikisha hili zao linafanya kibiashara, wameelezea changamoto za magonjwa. Na sisi kwa Wizara ya Kilimo tunayo taasisi ya utafiti wa kilimo, na kwa hapa Dodoma kuna taasisi ya utafiti ambayo ni maalum kwa ajili ya zao la zabibu TARI Makutopora, ambao hao kazi yao ni kubuni na kugundua aina mbalimbali za zabibu ambazo zinahimili na kufaa katika maeneo mbalimbali, ni pamoja na kuhimili ukinzani wa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo watafiti wetu wataendelea kuhakikisha kwamba wanawatembelea wakulima na kuona ni aina gani ya mbegu ambazo zinafaa kulingana na eneo husika.